Karibu tuiangazie maisha ya Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji na namna alivyoitawala Kongo kiukatili. King Leopold alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji tangu tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 1865 na aliitawala Ubelgiji kama mfalme mpaka tarehe 17 ya mwezi Disemba mwaka 1909. Aliitawala kama mrisi na kiongozi aliyemfuata baba yake aliyeitwa Leopold wa kwanza, aliyekuwa mfalme wa kwanza wa nchi baada ya kuanzisha kwa taifa hili. Baba yake aliitwa Leopold wa kwanza na mama aliitwa Louise wa Orleans, ambaye alikuwa ni malkia wa kwanza katika historia ya taifa la Ubelgiji. Inamaanisha familia hii ilikuwa ni familia tukufu ya mwanzo ya kifalme katika historia nzima ya Ubelgiji, kwani wakati Leopold wa pili anazaliwa, taifa hili lilikuwa na miaka 5 tu tangu kuanzishwa kwake. Labda turudi kwenye historia kidogo. Kwa miaka elfu kadhaa, ardhi hii ya Ubelgiji ilikuwa chini ya Wanetherland na sehemu kadhaa zilikuwa chini ya taifa la Ufaransa na Ujerumani. Leopold wa pili alikuwa na ndugu wa damu wawili waliofahamika kama Philip na Charlotte, ambaye alikuwa ni dada yao. Ndoa ya Mfalme Leopold wa kwanza na mkewe Louise wa Orleans haikuwa na furaha sana kutokana na mfalme kuwa na mahusiano mengi ya nje ya wazi, na ili kupunguza hasira na machungu, Louis akawa ni mkali kwa watoto na baadhi ya watu wanaomzunguka. Ukiwa ndani ya Ubelgiji na shule za Ubelgiji, inafundishwa kwamba King Leopold wa pili alikuwa ni humanitarian, mfalme mwenye ubinadamu mwingi, na alikuwa akitoa misaada kwa watu na mataifa mbalimbali yenye uhitaji. Hebu tuangazie ni kwa vipi alifanikiwa kuwa mfalme. Inasemekana kwamba kutokana na kuwa na aina hii ya maisha, Leopold hakuona sababu ya kuwa na furaha au kuitafuta furaha kupitia utu, bali aliamua kuitafuta furaha kupitia mali na vitu vya thamani. Mara baada baba yake kufariki mnamo mwaka 1865, King Leopold wa pili akawa mfalme mpya wa Ubelgiji. Kisiasa, mfalme huyu hakuwa na umuhimu sana kwa sababu nchi yake ilikuwa ndogo, tena na nafasi ya mfalme katika Ubelgiji haikuwa na mamlaka makubwa sana. Lakini Leopold wa pili alifaulu kama mwanabiashara aliyetafuta kila njia ya kuongoza mali zake. Kabla ya mfalme, yani baba yake Leopold wa pili kufariki, alijaribu kwa hali na mali kuifanya Ubelgiji kuwa ni nchi yenye utajiri wa mali na kuheshimika kwa mataifa mengine ya jirani pasipo mafanikio. Alijaribu zaidi ya mara 50 kutafuta koloni ili alitawale kama alivyofanya mataifa mengine ya Ulaya. Hakufanikiwa kupata, kwani hakuwa na ushawishi mkubwa katika hilo. Aliamini mataifa makubwa kama Uingereza, Ujerumani na Ufaransa yalifanikiwa kwa sababu yanamiliki makoloni, ambapo yalikuwa ni chanzo kikubwa cha kupata malighafi hadimu. Hivyo akaanza harakati ya kujifunza kwa nchi fulani ndani ya Afrika akatawale pasipo mafanikio. Kuingia kwa mwanaye madarakani hakukuondoa dhamira ya kiongozi aliyetangulia. Cha ziada ilikuwa ni kutafuta utajiri kwa jina lake binafsi na sio Ubelgiji kama nchi. Ushirika wa Ubelgiji katika mkutano wa Berlin Conference mwaka 1884 uliokutanisha mataifa 14 ulimpa nafasi ya kuitawala Kongo. Hili lilifanikiwa kwa sababu zifuatazo. Kongo ilikuwa ni koloni lenye mali nyingi na kubwa sana. Hata hivyo, wengi walishindwa kuitawala Kongo kwa sababu kulikuwa na mpinzani mkubwa kutoka kwa wananchi wa ardhi hiyo. Isitoshe, ilikuwa na misitu mingi na minene ambayo ilikuwa na wanyama wengi wakali na wadudu wenye kusababisha magonjwa mbalimbali. Wengi hawakuvutiwa na taifa hili la Kongo. Kulikuwa na huyu mwamba aliitwa Henry Morton Stanley. Mwamba huyu alikuwa ni mpelelezi mvumbuzi. Alizunguka nchi nyingi za Afrika. Kutokana na shughuli zake, alikuwa na habari nyingi sana. Katika barua zake kwa Malkia Victoria wa Uingereza, alikuwa akihimiza sana umuhimu wa Uingereza kama nchi kuitawala Kongo.
huku akiainisha faida watakazozipata endapo watafanya hivyo. Uingereza chini ya malkia wa wakati huo ilikataa kuifikiria Kongo kutokana na sifa za ugumu wake. Embe dodo likamwangukia King Leopold wa pili. Katika pitapita zake kwenye maktaba kadhaa akakutana na maandiko ya Stanley yenye kuwashawishi Waingereza kuitawala Kongo. Na ni hapo ndipo alipoiona nafasi, na bila ya ajizi akamtafuta Bwana Stanley. Alipompata tu akampa nafasi ya kuizungumzia Afrika na hasa nchi ya Kongo. Ndani ya mkutano wa Berlin, Ubelgiji ikiongozwa na Bwana Leopold wa pili akasisitiza katika kuomba apewe Kongo, kwani aliona kuna umuhimu wa taifa hilo kumpokea Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na yeye akiwa mtu safi mwenye nia njema na Wakongo amejitolea kufanya hivyo. Na tena akaahidi endapo ataipata atafanya mazingira ya biashara kuwa rahisi kwa mataifa mengine kuitembelea Kongo na kufanya nao biashara. Mfalme Leopold wa pili alifanikiwa pakubwa sana kuwashawishi wadau kwenye Berlin Conference, ikizingatiwa hakukuwa na taifa kubwa lenye mzuka wa kuitawala Kongo. Hivyo akapatiwa nafasi ya kuitawala Kongo kama alivyoomba. Ili kuweza kuitawala Kongo vyema, ilimbidi aielewe nchi hiyo pasipo yeye mwenyewe kwenda. Hivyo mtu sahihi wa kufanya hili alikuwa ni mpelelezi Stanley. Akamfanya kuwa ni mtu wake wa karibu na dhamira ikatimia. Na ili dhamira yake ya kutawala pasipo kipingamizi iweze kutimia, akaamua kuutumia Ukristo kama ngao yake ya kuingia. Hivyo akaamua kubadilisha jina la nchi ya Kongo na kuifanya ifahamike kama Kongo ni taifa huru. Kwa Kiingereza ikafahamika kama Congo the Free State. Ili kuweza kutawala vyema na kuwa na haki zote, mfalme akampa mbinu kadhaa Stanley. Kwanza akamwamuru kuunda mikataba itakayosainiwa na viongozi wa makabila ndani ya Kongo, na mikataba hii iandikwe kwa Kikongo, ni mali ya mfalme huyu kutoka Ubelgiji. Bila ya uelewa wa nini kipo ndani ya mkataba, wafalme na viongozi wengi wa kimila ndani ya Kongo walisaini mikataba hii pasipo kujua kilichoandikwa ndani. Ili kuongeza sifa nzuri ya Leopold ndani ya Kongo, mfalme huyu aliajiri waandishi wa habari ambao hawakuwahi fika Afrika na kuwafanya wawe wanaandika mambo mazuri yanayofanyika Kongo, hasa namna anavyosaidia Wakongo wenye uhitaji na namna anavyosambaza Ukristo, huku ustaarabu ukiongezeka ndani ya koloni hilo la Kongo. Ukweli ni upi? Ili kuweza kufanikiwa katika kupata utajiri, Mfalme Leopold aliandaa wanajeshi na kuwapeleka Kongo. Alianza kufanya biashara kwa kutengeneza makampuni na kuyapeleka Kongo kwenda kuchukua mali ghafi kama mpira, dhahabu na almasi. Baada ya kulinda wenyeji dhidi ya biashara ya watumwa, jinsi alivyotangaza kote duniani, mfalme akaondosha mali ghafi za Kongo kwa watu na makampuni waliompa pesa na kujiongezea utajiri. Makampuni haya yalipewa mamlaka ya kulazimisha wenyeji kuwafanyia kazi ya lazima kama kubeba mizigo na kukusanya mipira misituni. Leopold alitajirika kwa sababu teknolojia mpya ya matairi ilihitaji kiasi kikubwa cha mpira iliyopatikana pekee katika misitu ya nchi za tropic kama Kongo. Wakala wa Leopold walidai kila kijiji kilete kiasi fulani cha mpira. Kama hakikuletwa, walitoa adhabu kali kwa kusudi ya kuwatisha wengine. Moja ya adhabu kubwa ilikuwa ni kuwakata watu mikono au kuwaua kabisa. Wanajeshi wazungu waliokuwa wanaingia Kongo walifundishwa kuwa Wakongo si binadamu na wasione ugumu wowote kuwaua au kuwafanyia chochote kile, hasa pale wasipotii amri ya mfalme wao ambaye alikuwa ni mfalme kutoka Ubelgiji. Kuna makadirio ya kwamba chini ya utawala wa Leopold idadi ya wakazi wa Kongo ilipungukiwa kutoka watu milioni 20 na kubaki watu milioni 10 tu. Kabla ya kifo chake mnamo mwaka 1897, mfalme huyu alitengeneza Human Zoo ndani ya Ubelgiji. Hii ilikuwa ni kama mbuga ya maonesho ambapo aliwachukua watoto, wanawake na wanaume wa Kikongo wapatao 267 na kuwajengea mfano wa vijumba vipatikanavyo Afrika, kisha kuwafanya waishi humo. Wazungu wa Kibelgiji walitembelea maonyesho haya kwa furaha kabisa. Waliwarushia ndizi, karanga na matunda mengine kama ifanyikapo safari wakitembelea nyani au wanyama wengine wa misituni. Wafungwa hawa ndani ya mbuga hii ndogo walitakiwa kukaa nje ya vibanda vyao muda wote pasipo kujali hali ya hewa ya wakati husika, na wengi walikufa kwa pumu, nemonia na mafua makali kutokana na baridi na magonjwa mengine. Mpaka leo hii eneo hilo lipo, ingawa limeendelezwa na kuwa jengo kubwa la kumbukumbu za historia kuhusu Afrika na namna Ubelgiji ilivyoitawala Afrika. Kifupi, King Leopold wa pili alimiliki Kongo na mwaka 1908 akaamua kufanya maamuzi magumu ya kuiuza Kongo kwa serikali ya Ubelgiji. Kabla ya kuiuza kwa serikali, King Leopold wa pili alikusanya kila aina ya ushahidi wenye kuonyesha unyama uliofanyika Kongo na kuchoma moto. Pia alichoma moto kila mkataba aliyoingia ambao ungeonyesha namna alivyotumia nguvu na mabavu kutawala kiukatili. Lengo likiwa ni kuacha taswira nzuri juu ya kuifanya Ubelgiji kuwa ni nchi yenye kuheshimika kiuchumi duniani, huku jina lake likikumbukwa kizazi mpaka kizazi. Katika hili alifanikiwa, kwani shule nyingi na mitaala yake ndani ya Ubelgiji zinafundisha kwamba Ubelgiji kama taifa halijawahi kujihusisha na biashara ya utumwa wa aina yoyote ile. Na tena King Leopold wa pili ni mfano wa kuigwa na Wabelgiji wengi, kwani ameifanya Ubelgiji kuwa yenye kujiweza kiuchumi huku akisambaza ustaarabu katika Congo Free State. Kuna msemo unaosema kwamba nabii hakubaliki kwao. Hivyo hivyo kwa Leopold kulikuwa kuna upinzani mkubwa dhidi yake. Habari za unyama wa utawala wa Leopold ulienea kwa kasi sana, na hii ni baadhi ya wamishionari wasioridhishwa na utawala wake ndani ya Kongo ulivyokuwa, huku na unyama uliokithiri kufanyika dhidi ya Wakongo. Wadau hawa wa imani walipeleka barua na picha kama ushahidi kwenda kwa mataifa makubwa kama Marekani na Ulaya. Tangu mwaka 1903 kamati za bunge la Uingereza zilifanya utafiti kuhusu hali hii ya utawala wa Mfalme Leopold. Upinzani mkubwa pia ulitoka ndani ya Ubelgiji na watu wengi waliopata kusimuliwa, shuhudia au soma kuhusu yanayoendelea Kongo waliona aibu kuhusu matendo ya mfalme wao. Baada ya upinzani kukua, mwaka 1908 King Leopold aliikabidhi Kongo kwa serikali ya Ubelgiji, na aliikabidhi kwa kuiuzia serikali na ikawa Kongo ya Ubelgiji. Kuingia kwa serikali ya Ubelgiji katika kuitawala Kongo kukakutana na madudu mengi yaliyofanywa na kiongozi wao wa wakati huo. Dunia ilikuwa imeanza kuikubali Ubelgiji kama taifa lenye uchumi mzuri. Maamuzi magumu yakafanyika ili kuilinda sifa ya nchi yao na sifa ya mfalme wao. Hivyo wananchi, hususan watoto na wanafunzi, wakafundishwa na kuelezwa mazuri tu yaliyofanywa na nchi yao na pia kiongozi wao huyo ndani ya Kongo. Inakadiriwa zaidi ya watu milioni 2 mpaka milioni 10 walipoteza maisha ndani ya Kongo katika utawala wa mfalme huyu. Mfalme Leopold alipokufa mwaka 1909, watu barabarani walishangilia na baadhi walikashifu maiti yake alipopita, wakimwita ni mtu aliyelitia aibu taifa lao na ni aibu ya taifa. Na hayo ndiyo alikuwa maisha ya Mfalme Leopold wa pili. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook.